Jeshi la polisi limemzuia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Bara John Heche kuzungumza na wananchi wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya Jumanne tarehe 25 Machi 2025, siku ambayo alikuwa na ratiba katika jimbo hilo kuendelea na operation ya No Reform No Election.
Shuka chini waage wananchi, tuambie hatuna mkutano tuondoke. Shuka usalimie wananchi, au fungua hapo juu zungumza na watu wasalimie tuondoke. Huyu hata kuambia wananchi kusalimia watu mkutano wafanye, hata kusalimia watu wamefanya afanye. Hata kusalimia hao wananchi njiani. Sisi wanapita kila siku hapana, wanafanya hivi. Angepita Wasira kusalimia watu hapa, sisi wasalimia. Mkutano wafanye, lakini ana haki ya kuwasalimia. Hawa ni raia. Huyu kiongozi wao.
Mheshimiwa Heche, shuka tu, yani hapa tumeshanyanyasika vya kutosha.
Afande, ni haki yako. Makamu, toka nje usalimie watu.
Makamu, shuka usalimie watu, shuka, tunakuomba Mheshimiwa Makamu. Shuka usalimie watu.
Sasa kosa ni nini?
Hapana.
Afanye mkutano, kusalimia wananchi nalo ni kosa.
Utaniua.
Kusalimia wananchi ni kosa.
Ukitaka kunimistreat utaniua. Pengine hunijui, utaniua.
Na makamu mwenyekiti hawezi.
I'm telling you, utaniua.
Yaani
Yaani wewe si una nguvu, utaniua.
Hiyo haiwezi kutokea.
Utatoka hapa maiti.
Na wewe ulipaswa afande.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema hakiwezi kunyamaza kimya endapo CHADEMA itakandamizwa, ikisisitiza mshikamano wake na chama hicho kikuu cha upinzani nchini. Akizungumza katika kikao cha ndani cha chama hicho kilichofanyika wilayani Kilwa mkoani Lindi, katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema chama chake hakiwezi kufumba macho matukio yanayoikumba CHADEMA ikiwemo kuzuiwa kwa mikutano yao na kutoweka kwa baadhi ya viongozi wao. Na nukuu akisema, baadhi ya watu wametuhoji kwa nini ACT inakuwa sauti ya CHADEMA. Leo nataka niwaambie wana Kilwa, ikiumizwa CHADEMA tukakaa kimya, anayefuata ni nani? Ikiumizwa CHADEMA tuchukulie kwamba tumeumizwa na sisi, amesema Shaibu.